Gangwe kupambana na polisi.
Mwamini, sheria haipindishwi. Anachofanya ni kazi bure Veni.
Nadhani ndicho anachotaka kufanya. Kuniudhia yeye anataka kupenyeza rupia.
Thubutu. Mamake anakuja, ipo njiani. Ulitakaje mwamini? Huyu chizi atapanya hela na kumtesa mke wangu Adili? Eh? Kwa matatizo ya huyu kaja ndani wake. Hapa nitaka hiyo.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Sitaki kusema, nimeshasema. Hakuna kumsaidia huyu mbwa koko. Na huyo Veni ajiandae kujieleza kumkabili mama yake. Kwa nini mpaka sasa hivi yuko hapa badala ya kuwa nyumbani kwake? Eh? Dereva mume wako yupo nje hapo analiwa na mbwa na analalamika. Anajihusisha na mambo somusu kweli?
Unajua mamake hana mamlaka tena na yeye. Unalijua hilo. Eh? Kwa hiyo hawajibiki kumjibu yoyote kati yenu. Hebu mwacheni mtu apambanie furaha yake kama ikibidi.
Furaha yake kwa ile gumbizi. Sasa tutaona. Labda mimi sio Aisha Msumi. Mwamini nakwambia. Tena kama ningekuwa na pesa ningekanga pilau usiku huu. Watu wananiombea mimi mabaya, basi na mimi nawaombea hivyo hivyo. Eh.
Kati binti Msumi anaenda kupiga pilau usiku.
Unaendeleaje? Una taa haya. Yaani unaendeleaje msimama hapa? Kama unajali usingeingia ndani huko.
Mtu mzima ovyo kama kawaida yake, unataka ushashibeshi si ndio? Tulikung'uta nini hili?
Poje.
Huyu mshenzi jamani. Mimi alitoka spidi sijui alikuwa anakimbia nini. Yaani kidogo anipige kikumbo.
Nilikuwa chumbani hapo ninasikiliza maneno yote unaongea dada zako humo ndani.
Pumbavu kweli wewe mtu mzima ovyo. Cholo, nenda ndani nataka tuone au polisi sana nataka kuja kukamata waje wakushike.
Shangazi Mwadaw alisema hivyo hivyo.
Yaani hapa Bilai. Yaani hapa tutaenda wote polisi. Wengine tushajichia. Waje tu tunawataka. Tunawasubiri au polisi waje.
Shangazi Mwadaw naye akasema hivyo hivyo.
Mshenzi kweli huyu. Yaani au polisi? Cholo, nenda ndani tunataka tuone au polisi waje kukukamata. Yaani mbona tutafunga wote mwaka huu? Wengine tushajiishia. Nenda kapumzike.
Yaani mimi mwenyewe nimesema, yani pambe tu.
Nyinyi jamani. Kimbieni ndani. Mbona si akaa gari? Sio polisi.
Polisi.
Shangazi.
Cut.
Naenda kukupoteza jemedari wangu.
Niombee shangazi. Usinisusie. Usinisusie.
Mimi sijawahi kukususa hata mara moja. Lakini naona hivi tunaenda kusambaratika mwanangu.
Babu angekuwepo, labda babu angekuwepo.
Nilikukataza mimi kumtaja babu yako. Eh? Hebu tumikia makosa yako kwanza. Ehe, kwamba babu yako angekuwepo ungemua kwa pressure, si ndio? Au unataka kumua kwa pressure?
Anti, jela kunaenda kuua ndoto zangu.
Hukuwahi kuwa nazo Nasoro. Hukuwahi kuwa nazo Cholo. Ungezilinda. We mwenyewe umechagua kuwa wa mtaani. Umeona matokeo yake mwanangu? Eh? Yale ya Wanda umenusurika. Hebu ona karma ambayo inakuwinda kama inavyowinda watu wote humu ndani.
Mimi yaani mimi imefanikiwa kuniangusha. Imenipiga ngwala.
Odi.
Karibu Abilah.
Kuna mtu atakuona.
Nani?
Habari zenu?
Salama kwema.
Vene.
Kati.
Jamani, kwani tukae bado kwenye gari?
Jamani, kwanza mfungeni dirisha. Wewe funga dirisha jamani. Mtuhumiwa tunaye ndani, tusije tukakamatwa na ushahidi bure. Funga hilo dirisha.
Hilo neno mashavu mfunga hapo jamani. Hilo nalo neno sasa. Kweli dada.
Cholo.
Cholo, kwa nini kimetokea eti?
Mama, naomba nisaidieni.
Sasa usilie. Sasa usilie, sisi ukilia sisi tunaelewa nini sasa eh? Tutakusaidiaje jamani? Eh? Usilie.
Nasoro babangu mzazi. Usilie mwanangu, ili swala sio lako pekee.
Nasoro babangu mzazi.
Ipe tena. And
Twende.
action.
Nasoro babangu mzazi. Jikaze usilie, ili swala sio peke yako, ile tu sote babangu. Sawa?
Mkubwa unasema kweli, swala letu sote hili. Cholo, swala letu sote.
Abilah, nini kimetokea?
Kama nilivyokuambia mama, ni ajali tu, ni bahati mbaya.
Bahati mbaya? Bahati mbaya mbona nataka kumuingiza mtu gerezani?
Ah, wewe na usiongee hivyo bwana. Mdomo unajua unaumba huu. Unaongeaje shida hivyo bwana? Ah.
Jamani, nawaombeni mnisikilize. Huyu asikae da hapa. Tumtoe, tumpeleke huko Ruangwa kwa mama yake kule upande wa mama yake. Tumtoroshe jamani akajifiche huko.
Na mkubwa. Mkono wa serikali mrefu haukimbiwi.
Sasa tutafanyaje?
Alichokisema na mkubwa sahi kabisa.
Mume wangu, nyamaza usilie. Usilie mume wangu.
Kaka Kobisi, usilie basi, utamuumiza mtoto unavolia.
Abilah, mchukue ndugu yako mwende huko ndani.